Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Utakumbuka kwamba mapema leo pale bungeni mjini Dodoma, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai alisimama na kueleza kinaga ubaga juu ya mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki anaitwa Stephen Masele. Stephen Masele bwana ameonekana ni mtu ambaye anachonganisha serikali. Spika Job Ndugai alisimama na kusema kwamba anamsimamisha kwa muda uwakilishi mbunge huyu wa Shinyanga mjini anaitwa Stephen Masele katika bunge la Afrika Mashariki hadi taarifa rasmi zitakapotolewa. Hiyo ndio ilikuwa taarifa kubwa kabisa. Sasa nataka nikwambie Stephen Masele huyu mbunge huyu amemjibu tayari Spika Job Ndugai. Amemjibu wala hajachukua muda. Yaani spika kazungumza hivi majira kama ilikuwa ni asubuhi around saa 4 5 hivi, saa 6 akajibiwa na Stephen Masele. Unaona bwana, Stephen Masele akamjibu saa 6 hivi kama inavyoonekana hapo Mei leo leo. Sasa katika tweet yake ambayo ameiandika kwa Kiingereza, nitajitahidi kidogo pia kuileta kwa Kiswahili ili uelewe kwa kifupi. Kiingereza mnajua ni kipana jamani, Kwa hiyo nitakueleza pia anachomaanisha kwa ambaye pengine haujaelewa hii lugha. Lakini amejibu kwa Kiingereza. Anasema, I'm not going to deal with petty stuff like that. I'm professional, coming from the disciplined, high process oriented banking and telecom, well raised by parents, uploading social value and respect. Akiwa na maana kwamba yeye hawezi kukabiliana na vitu vidogo kama hivi au kama hivyo. Ndio maana anakuambia I'm not going to deal with petty stuff like that. Hawezi kukabiliana na vitu vidogo kama hivyo ama kupambana na vitu vidogo kama hivyo. Anasema yeye ni mtaalam na ametoka kwenye familia ambayo imemkuza vyema katika heshima, adabu, yani na maadili ya kijamii yote kwa ujumla. Kwa hivyo hiki ambacho kimefanywa pengine na Mheshimiwa Spika, yeye hawezi kukabiliana navyo kwa sababu yeye bwana ni professional kabisa, ni mtaalamu kabisa, na ametoka katika familia hiyo ambayo imemkuza katika kuheshimu, kuvalu watu, kuheshimu watu na kuwa pia na heshima. Kwa hivyo hayo yote mengine bwana wala hata hayamsumbui. Sema hiyo nimeongezea kidogo ya kutokumsumbua. Anyway, lakini so far akapata comment kutoka kwa wadau kadhaa. Kwa hiyo hiyo ndio tweet yake ambayo anamjibu Spika Job Ndugai. Hiki ambacho kimefanywa kwa yeye kusimamishwa kazi kwa muda, ubunge kwa muda, hakimsumbui. Sababu ni vitu vidogo. So far akapata comment kutoka kwa wadau kadhaa akiwamo Sufiani Juma anasema cheers, cheers, cheers. Alafu Selemani bin Majidi anasema mtafute Profesa Sadi akupe ujanja kupambana na Ndugai. Amani Madinda anasema wahuni wanatuhamisha relini tayari haya mambo haya. Alafu Isaac Kivue anasema mbona hamalizani, pasua neni, eti wengine kila siku tuwaombee magumu yawafikie. Ningekuwa Israeli bwana usiseme hivyo. Anyway, hizo ni baadhi tu ya comment kutoka kwa ya wadau ambao wameweza kuretweet Twitter hiyo ya Stephen Masele. Sasa ngoja nikupe taarifa rasmi jinsi ambavyo ilikuwa. Ni mapema leo pale bungeni mjini Dodoma ambako Spika wa Bunge Job Ndugai alisimama na kutangaza kumsimamisha kwa muda uwakilishi mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele ambaye ndio ametweet hapo katika bunge la Afrika Mashariki hadi taarifa rasmi zitakapotolewa. Kutokana na hilo, amemtaka mbunge huyo kurudi haraka nchini ambako pia atafika mikononi mwa kamati za maadili za bunge na chama chake cha CCM. Katika taarifa yake bungeni leo, Spika Ndugai amesema mbunge huyo amekuwa akifanya mambo ya hovyo na kuchonganisha mihimili. Amefanya mambo ya utovu wa nidhamu huko na taarifa nimezipata na hata kwenye mitandao inaonekana. Sasa tumemtaka arudi lakini amegoma, hivyo nimemwandikia barua rais wa PAA kusimamishwa bunge kwa muda, ubunge wake kwa muda mheshimiwa huyu hadi tutakapotoa taarifa nyingine, Ndugai anasema.
Akizungumzia kugoma kurudi kwa mbunge huyo, anasema alimtaka arudi toka jana, lakini bado anaendelea kumgomea akisema spika hawezi kumuita kwa kuwa ana kibali cha waziri mkuu. Kwa mujibu wa Ndugai, hata hapa nchini mbunge huyo amekuwa na tabia zisizokuwa za kibunge ambazo zinalifanya bunge lisitambue msimamo wake ni upi. Spika Ndugai. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa rasmi kuhusiana na Stephen Masele ambaye naye ameamua kumjibu spika. Tumsikilize Spika Ndugai kidogo basi, alafu tumalize taarifa hii. Huyu hapa Mheshimiwa Job Ndugai akizungumza.
Wa tuhuma dhidi yake na kukamilisha taarifa yake. Kwa hiyo kwa muda temporary suspension ya Mheshimiwa Masele kuwa mbunge wa bunge la Afrika hadi hapo tutakapomalizana naye hapa. Na hapa kuna kamati mbili zinamsubiri. Kamati maalumu hii ya bunge ya maadili, lakini pia kamati ya maadili ya chama chake. Nayo kuna mambo inamhitajia kuja kujajibu hapa nyumbani. Kwa hiyo kuanzia sasa yeye sio mbunge wa bunge hilo tena hadi tumalize masuala ya hapa nyumbani, ndio tutaamua wenyewe. Mambo haya huwa tunaamua wenyewe tunaendeleaje kuanzia hapo. Katibu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.